Ikiwa ni mwendelezo wa mikakati ya kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, mkoa wa Mtwara, wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani wamekusanyika kwa pamoja kufanya usafi katika eneo la makaburi Msafa ambayo awali yalikuwa yamezingirwa na vichaka vilikuwa vinahatarisha usalama na wapita njia na wakazi wa maeneo ya jirani kutokana na eneo hilo kutumiwa na vibaka. Hebu tumsikilize Adam Malima kutoka huko Mtwara, yeye anatupasha zaidi.
Agizo la Rais Dr. John Magufuli la kufanya usafi wa mazingira limekuwa na mwitikio mkubwa kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara ambao wametenga siku maalum ya kufanya usafi, na leo hii kwa umoja wao wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego wamekusanyika na kufanya usafi katika eneo la makaburi Msafa yaliyoko kata ya Tandika yanayotumiwa na watu wa dini zote.
Kila tukikutana Jumamosi ya mwisho wa mwezi idadi ya watu inaongezeka. Kwa hiyo mimi nafarijika. Lakini leo tumekuja katika eneo hili la makaburi, ni moja ya maeneo ambayo huwa yanasahaulika sana kufanya usafi. Kwa hiyo wakati unaweza kukuta mwaka unapita hayajaguswa zaidi ya ule usafi wa Kilimani. Kwa hiyo nikawaambia haya maeneo pia ni maeneo yetu, ni maeneo ambayo na sisi siku moja tunaweza tukaja. Kwa hiyo tumehamasishana leo tuje tuyaweke safi.
Sisi kama wadau wa mkoa wa Mtwara na kanda ya kusini kwa ujumla, tuliona umuhimu wa kushiriki zoezi hili katika kuunga mkono juhudi za mkoa lakini juhudi za serikali kwa ujumla kufanya usafi.
Nimefurahishwa sana kutokana na hao waliolala hapa ni watu kama sisi. Kwa vile tunavyowafanyia usafi ni moja ya changamoto safi sana kwa wananchi wote.
Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kanda ya Kusini imepongeza uongozi na wananchi kwa kuhamasika kufanya usafi, huku mratibu wa uhamasishaji wa kufanya usafi ambaye pia ni meneja ya kituo cha redio Pride FM Mohamed Kemkem amesema kutokana na mwitikio huo, mikakati ya kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi itaanza kutekelezwa kila wilaya ya mkoa wa Mtwara.
Hapa tunipongeze uongozi wa Mtwara kwa kuweka utaratibu wa usafi kwa maeneo ambayo wanachagua, hasa kwa eneo hili ambayo inaonekana kuwa ilikuwa vichaka kubwa na ilikuwa tishio kwa usalama wa wapita njia.
Tumepanga sasa baada ya hii manispaa ya Mtwara Mikindani, sasa tuanze kuelekea Julai 30 pande za Masasi, wilaya ya Masasi, ambao tutaweka kambi kule kwa muda wa wiki moja.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Adam Malima, Channel 10.